Karibishe, karibu sana sana rafiki. Leo ni siku njema, ni siku ambayo tumepata nafasi tena zaidi ya kuyazungumza maisha ya mpendwa rafiki na ndugu yetu anaitwa Nuru. Nikukaribishe, karibu sana, asante kwa kuchagua kusikiliza 87.5 Kili FM. Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha. Karibu sana. Leo tusonge mbele na safari ya ndugu yetu, na kwa mara ya kwanza kama ndo unasikiliza, ndo unaungana na sisi, basi nikukumbushe kwamba tumeanza simulizi siku ya jana ya maisha ndugu yetu anaitwa Nuru. Leo tuko sehemu ya pili. Nuru amepata nafasi ya kushare na sisi, na jana kuna sehemu ambayo tulikwama. Ndio tumekwama pahala ambapo Nuru ametueleza kwamba ndio unasikiliza leo. Nuru amelelewa na mama yake mdogo pamoja na baba mdogo. Katika hatua yake ya kukua, katika hatua yake ya masomo na malezi, imekuwa chini ya mama mdogo na baba mdogo. Nuru anasema hizi ni nyakati ambazo tumempoteza mtu wa muhimu sana kwenye maisha yetu. Tumempoteza mtu wa muhimu kwenye maisha yetu ambaye ni mama mdogo. Ndio. Na Nuru anasema hizi ni nyakati ngumu sana kwa baba mdogo pia. Kwa wengi ambao wanafika hapa nyumbani kwa ajili ya kumfariji baba mdogo, wengi kila mtu anakuja na wazo lake. Mwingine anamwambia pole, wanamtia moyo kwa kipindi hiki kigumu, lakini wengine wanamueleza utaendelea kuishi hivi mpaka lini? Yes, lazima ufanye maamuzi ya kuchagua kumtafuta mtu ambaye basi mnaweza kuwa pamoja kwa kipindi hiki, kwa maana ya kukutia moyo, kukufariji, usiwe mpweke. Ndio, lakini kwa ukubwa wa kitu ambacho baba mdogo anakipitia anasema si rahisi. Nuru anasema hizi ni nyakati ambazo hata mama yangu mzazi alifika na baba pia, ambao wao wako Moshi. Ndio walifika Dar es Salaam kwa kipindi fulani. Unajua tena baada ya msiba lazima watu wanatawanyika, wanarudi katika shughuli zao. Nuru anasema kwa sababu mimi sasa nimelelewa na hii familia, basi mimi ndo mtoto wa pekee kwenye hii nyumba ya mama mdogo na baba mdogo. Ndio. Nuru anasema siku ya jana tumekwama, Nuru akitueleza kwamba imefika wakati sasa baba mdogo anamwambia kwamba kuna kitu kizuri anatamani kumweleza Nuru, anatamani kumfanyia surprise, na amemweleza na wewe pia Nuru umekaa katika upweke kwa muda mrefu, nataka nikufanyie jambo zuri. Nuru anasema tukapewa taarifa tupike chakula kizuri, tuweze kuweka mambo sawa kwenye nyumba hapa, yani maandalizi kana kwamba kuna kitu leo kinafanyika. Hapo ndipo tulipokwama siku ya jana. Leo Nuru anasema kweli majira na nyakati yalipofika, tumepika chakula kizuri namna ambavyo baba ametupa maelekezo, mimi pamoja na huyu binti na dada ambaye tunashirikiana hapa. Hizi ni nyakati ambazo mimi nimemaliza kidato cha sita. Niko hapa. Nuru anasema kweli tukatengeneza chakula kizuri, tukapamba kweli nyumba. Kwa sababu kuna kitu baba amesema anatamani kusema na sisi, lakini mimi zaidi kwa sababu mimi ndio mtoto wake. Nuru anasema kweli nyakati na majira yalipofika tulipata mgeni. Hii ni siku ambayo tumekaa hapa sebleni. Kweli baba alitangulia na alikuwa ameambatana, baba mdogo alikuwa ameambatana na mwanamke mmoja, yes, ambaye yuko na baba mdogo amefika hapa. Nuru anasema ni mrembo, ni mrembo kweli kweli. Yaani huyu kama katupita sisi, yani katupita kidogo, yani ni kama rika letu hivi. Nuru anasema ameambatana na baba mdogo wamefika hapa. Nuru anasema baba mdogo akasema, Nuru, vipi sasa? Tunakaa wapi? Tukae wapi? Mgeni akae wapi? Nikamwambia baba, tumeshaweka mambo sawa. Akasema kwa hiyo hakuna ulazima kukaa hapa, twende moja kwa moja kwenye meza ya chakula. Nikamwambia ndio, ndio. Nuru anasema huyu dada akasema kitu. Akasema jamani, Baby, hata sijapumzika, hata nisikae hapa sebleni kidogo, nisikae hapa kwenye hii TV niangalie chochote kidogo, moja kwa moja kwenye kula. Nakaa kidogo hapa kwenye kochi hapa kidogo. Nuru anasema baba mdogo akamwambia twende kwanza huko. Watoto wametuandalia, twende kwanza huko, alafu huku ndo kutakuwa mwanzo wa kila kitu. Twende, twende baby. Nuru anasema. Kwa hiyo tukafika hapa hapa, chakula kiko tayari, tukaanza kujisevia, ni kwa maana kupakua chakula hapa. Nuru anasema tupo hapa tunakula. Baba mdogo akazungumza jambo, akasema mtapomaliza chakula basi tutazungumza kitu. Nuru, unacheka, unatabasamu, una raha leo. Nikamwambia mimi na furaha sana baba mdogo. Mimi na furaha kwa sababu unapokuona wewe una furaha baba. Mimi na furaha zaidi kwa sababu napenda kuona unatabasamu, napenda kuona una furaha pia. Yes, akasema naamini, naamini binti yangu, naamini hivyo, nina furaha sasa. Nuru anasema tulipomaliza chakula basi baba mdogo kwa kinywa chake akasema, Nuru, wewe ni binti yangu, nataka nikueleze jambo. Ni jambo gani ambalo Nuru anaeleza? Tupate break, tukija hapa tusonge mbele. Yes, tunazidi kusonga mbele na safari ya ndugu yetu anaitwa Nuru. Baada ya kupata break, kukumbusha tu mambo mazuri hayo unayapata kupitia hapa 87.5 Kili FM. Tupo katika msimu mpya kabisa, simulizi yetu mpya katika mwaka huu 2024 iliyobeba maisha ya mpendwa rafiki dada yetu anaitwa Nuru. Nuru anasema tukapata chakula na baba akazungumza jambo. Akasema basi mimi leo nataka nithibitishe furaha yako binti yangu Nuru. Yes, mgeni umemwona? Nikamwambia baba namuona. Nuru anasema baba kanieleza kitu. Kaniambia basi mara zote umekuwa ukiomba furaha ije tena katika nyumba yetu kabisa. Basi mimi nikwambie furaha tuko nayo hapa. Furaha tuko nayo hapa. Huyu anaitwa Lilian. Sasa huyu ni mama. Nafasi ya mama iliyokuwepo kwenye maisha yako sasa utamuita Lili, utamuita ni mama. Sasa amechukua nafasi hii, kwa hiyo unampa nafasi, utamheshimu kama mama, na yupo katika maisha yetu kwa ajili ya kuhakikisha mimi ninapata furaha, wewe unapata furaha, lakini sisi pia tuwe sababu ya yeye kufurahi. Ile familia yenye upendo, yenye amani, ule upendo, furaha, amani imerudi tena. Nuru, nimemwona Lili? Nikamwambia nimemwona. Haya, Lili nimemwona Nuru. Nuru anasema huyu mwanamke akasema nimemwona, ndio mtoto wetu. Baba akasema ndio, huyu ni binti yetu, binti yetu, na huyu unayemwona huyu ni dada ambaye ni msaidizi hapa ndani anatusaidia. Kwa hiyo hawa naita wote wanangu, huyu ni binti yangu, leo naye ni binti ambaye anatusupport hapa. Kwa lengo tunaishi kwa furaha na amani. Karibu sana nyumbani. Nikamwambia baba na furaha sana, naomba niongee kitu, naomba niongee kitu kidogo tu. Naomba nizungumze jambo. Nuru anasema baba akasema sema, sema kitu, sema kitu. Najua hapa mmekutana warembo sasa. Warembo wote. Najua Lili unapenda urembo. Na huyu Nuru anapenda urembo sana. Ni nyumba ya warembo sasa. Unataka kusema nini? Nuru anasema nikamweleza, nikamwambia sasa unajua baba, mimi nachokiona hapa sasa furaha imeongezeka, furaha ni maradufu. Mimi naomba tu leo kila kitu niwe mimi mwalimu, nimwelekeze mama, nimwambie unajua hapa baba ni pakubwa sana, nataka nimwelekeze. Ndio Nuru anasema baba akasema hakuna shida, basi tutoka nje.
Mzunguke muweze kuongea. Ndio. Nuru anasema kweli, huu ukawa ni mwanzo mpya wa kukutana na Lilian. Nimezoea kumuita Madam Lili kwa sababu sasa unajua nampa heshima ni mama ndio, lakini kutokana na namna ambavyo tumepokeana. Yes, napomuita mama ananiambia niite tu Lili, niite Madam Lili, niite tu unavyopenda. Mama bwana, naona kama nakubana sana. Nakubana kweli. Ndio. Nuru anasema ni mtu ambaye anapenda furaha. Kwa hiyo kwa nyakati ambazo tuko nje tunazunguka hapa nyumba hii namuelekeza, tunatembea, kwa ni mtu ambaye anapenda furaha. Yes. Kwa naona kama tumeendana, damu zimeendana. Kwa hiyo tunafurahiana. Yes, Nuru anasema furaha imeongezeka kweli. Na mara zote namuona baba anatabasamu, yaani ana furaha kweli kweli. Kabisa kabisa. Na hii ndiyo tulikuwa tunaomba, kwa sababu hata wale waliokuwa wanakuja kumpa pole baba kwenye kati za huzuni za kuondokewa na mama yetu mdogo, wengi walikuwa naona sasa hali ya baba inazidi kudhoofika. Namwambia utaelekea pabaya zaidi, utakufa haraka kwa sababu unapata msongo wa mawazo. Lakini mwanamke huyu amekuja kwenye maisha ya baba, inaonekana kuna utimilifu wa furaha hapa. Nuru anasema kwa hiyo tuko hapa tunazunguka, tunatembea hapa, tunaelekezana mazingira. Nuru anasema nilipata nafasi ya kuzungumza na huyu Lilian, nikamwambia hongera kwa kupata nafasi kwenye familia yetu, lakini hongera pia umekuwa sehemu ya furaha kwa baba. Nampenda sana baba yangu. Akaniambia kwani huyu ni baba ambaye amekuzaa, yani ni baba mzazi kabisa? Nikamwambia ni kama baba mzazi kwa namna ambavyo nimelelewa na baba huyu tangu niko kadogo sana. Na kuwa mimi mwenyewe nilikuwa nafikiri hawa ndio wazazi wangu kabisa. Lakini baada ya kufahamu baadaye ni kwamba ni baba ambaye amenilea mimi. Yaani mama mdogo ambaye amefariki ni mdogo wake na mama yangu mzazi kabisa. Yes, kwa hiyo hii ni familia yenye upendo sana. Utaenjoy. Huyu mzee ni mtu mwema sana, ni mtu mzuri sana. Nuru anasema huyu Lilian akaniambia najua, namuona ni mtu mzuri, ni mtu mwema pia. Yes, nikamwambia kwa hiyo kuanzia leo utakuwepo hapa. Akaniambia hapana, mimi nitakuwa nakuja hapa, nitakuwa kama nitalala hapa, nitakuwa nalala siku chache, lakini nitakuwa nafanya mambo mengine, yani nitakuwa nina shughuli zangu nafanya. Kwa lakini ikiwa rasmi nitakuwepo hapa. Unapenda niwe hapa? Nikamwambia ndio. Maana halisi ya furaha mama wepo nyumbani. Akasema hakika. Lakini sasa basi tuna mipango itakamilika, iwe rasmi. Unajua lazima iwe rasmi. Nikiwepo hapa niwepo pia kwa sheria kabisa. Nuru anasema tumezungumza mengi na nyakati zilipofika basi tukapeana nafasi, na baba akasema ni wakati wa mgeni kuondoka, lakini bado kidogo atakuwepo hapa, atakuwepo anaamka hapa, analala hapa, kwa siku zote tutakuwa naye hapa. Nikamwambia ni vizuri baba, nimefurahi sana. Nuru anasema kwa hiyo watu walitoka, baba alitoka na huyu mama yetu mpya ambaye tumetambulishwa anaitwa Lilian, kwa hiyo walitoka hapa. Nuru anasema ni furaha yetu, ni furaha kwa sababu anaonekana ni mtu mwenye upendo. Huyu mwanamke anaonekana ni mtu mwenye upendo sana, na sisi tumeishi katika mizizi ya upendo pia. Nuru anasema tuko hapa. Unajua tena ukiipata furaha unatamani kushare na mtu. Nuru anasema mimi upesi sana. Nilipiga simu kwa mama nikamwambia huwezi amini, kuna jambo zuri limetendeka huku kwetu leo. Mama akasema niambie ni nini? Nikamwambia baba mdogo amekuja na mgeni na ametutambulisha rasmi kabisa, ndio atakuwa mama yetu mdogo sasa kwenye nyumba hii yetu, tuna furaha sana. Mama akasema wewe kweli? Nikamwambia ndio mama. Nuru anasema mama akaniambia kitu. Akasema umemwonaje wewe mwanamke? Nikamwambia mama, yani Sio mtu mzima, sio mtu mzima kwa maana ya umri wenu, ni rika fulani tu la kawaida, yani ni mwanamke ambaye katupita sisi kidogo, yani si mtu mzima kiufupi, si mama mtu mzima. Nuru anasema mama alikaa kimya. Nikamwambia mama. Nuru anasema mama akasema, mambo haya bwana Nuru, nikipata muda nitaongea na baba yako mdogo. Unajua mabinti wakishaona nyumba ametoka mtu, pana nafasi, wanakuja kuleta uharibifu, wanakuja kupanda uharibifu. Sijui kwa nini sina amani. Nuru anasema nikamwambia mama, hujamuona huyo mwali, hujamuona huyo mwanamke, umeanza maneno. Mama una maneno wewe. Hana shida. Tumempokea vizuri, katupokea vizuri pia. Mama anasema amewapokea nyie, kwani hapo ni kwake. Nikamwambia mama, si mgeni, kwani mgeni anapofika na amekuja kwenye maisha ya baba mdogo, unategemea tufanyeje? Lakini sio mtu mbaya mama. Nuru anasema mama akaniambia, nyie ni bado watoto, ninyi ni watoto wadogo, hamjui chochote. Mnapoona majumba hayo, sio kwamba watu wanakuja kiwenda wazimu, watu wanakuja kwa tamaa zao. Umesikia Nuru? Sijui, lakini mimi sina amani. Sina amani na habari ambazo umeshare na mimi, sijui. Lakini sioni nuru, sioni kabisa, sioni jema hapo. Nuru anasema mama alizungumza kweli mpaka nikajuta. Kwa nini nimemweleza? Nikamwambia mama, akasema hapana, nyamaza kimya Nuru, hujui chochote. Hujui chochote, usiniumize. Unafikiri mimi nimepitia nyakati rahisi sana za kumpoteza mdogo wangu, mamako mdogo? Unafikiri nimefurahi? Wamepambana na mume wake hapo alipofika, anakuja mwanamke tu huko alikotoka, anakuja kuingia kwenye nyumba na kila kitu amekikuta kiko tayari. Utaniambia nini mimi? Utanishauri nini? Nuru, wewe ni mtoto mwanangu mimi wewe. Haya, natuambia mpendo rafiki anaitwa Nuru katika safari ya maisha yake. Nuru anasema Nuru anasema siku zikasonga kweli, lakini mambo yalianza hapa, maandalizi. Nakumbuka simu ambayo mama ananipigia siku moja, mama ananipigia simu ananiambia, mimi sina amani katika kila kinachoandaliwa. Nikamwambia kwa nini mama? Akaniambia mimi sijui, simjui huyo binti, sijawahi kuonana naye, lakini wacha tutimize furaha ya babako mdogo, ya baba yako, tunaitimiza tu. Vikao vimeshaanza, maandalizi yameanza kwa ajili ya harusi, lakini wacha tutimize, maana ndipo ilipo furaha yake. Lakini mimi sina amani kabisa na hii shughuli, sina amani kabisa. Moyo wangu unatokota, moyo wangu unachemka. Sina amani. Nuru anasema ni kweli mipango, kwa sababu unajua hii ni familia ambayo tuko vizuri kiuchumi, yani inamaanisha baba mdogo wako vizuri kwelikweli kiuchumi, yani kwa maana kipato kikubwa kipo. Swala la harusi halikuwa jambo la muda mrefu sana, ni maandalizi ya kuchukua muda mrefu. Nuru anasema mipango ilikamilishwa kwa upesi, yani kwa haraka sana. Baba mdogo, hakuna mtu anayezungumza baba akamsikiliza. Baba amempenda kweli huyu mwanamke. Anasema tu, hakuna tunachosubiri hapa. Hapa ni mipango ifanyike, ni swala la harusi, mambo yakapelekwa spidi kweli kweli. Ndio Nuru anasema familia, mipango na ndugu jamaa na marafiki, kweli mipango ikafanyika, na hatimaye jambo hili tunasema jambo la harusi, jambo la baraka likafanyika. Huyo Madam Lilian akaolewa sasa, ikawa ni harusi na hatimaye akawa mke sasa, mke rasmi, wa baba yetu mdogo. Kwa hiyo huyu tunampa heshima yake tangu mwanzo, tunaendelea kumpa heshima na hata sasa tunazidi kumpa heshima. Harusi ilikuwa kubwa sana. Yes, ilikuwa shughuli kubwa kweli kweli. Ndio. Nuru anasema unajua Mungu ametuumba sisi binadamu, ametupa kitu kusahau. Nuru anasema yasikie hana kueleza. Ukitazama harusi hii ya kifahari iliyofanyika, ya kifahari, hutoamini huyu ndiye baba mdogo alikuwa analia kwa ajili ya kumpoteza mke wake kabisa. Ndio tunasema majira na nyakati huwa zinapita, lakini baba mdogo ni mtu ambaye alikuwa hatoki ndani. Katika miaka 4 alidhoofika mwili wake kabisa kwa sababu tu ya mama yetu mdogo alitangulia mbele zake. Lakini kwa harusi hii, oh, Mungu ni wa ajabu sana. Tunasahau, binadamu tumepewa kusahau. Yaani baba mdogo ana furaha sana toshelevu. Ndio, kwa sababu ni umbi letu, furaha yake rudi. Nuru anasema lakini kuna mambo ambayo mimi binafsi yaliniumiza sana moyo. Nilitegemea kwenye harusi tukiwa hapa kwenye tafrija, pengine wakati tunaendelea na hii furaha, pengine unajua kuna desturi yetu sisi wa Tanzania, yani kwenye shughuli zetu kwa wale wapendwa wetu ambao tumewapoteza au wametangulia mbele zake, huwa tukiwa kwenye tafrija zetu huwa tunatenga hata dakika ya kusema tunamkumbuka mtu fulani. Nuru anasema lakini siku hii ukumbini hiki kitu hakikuwepo, na sikutegemea kama baba mdogo angekisahau. Yani kwamba nilitegemea kabisa baba mdogo angesema labda kwa dakika chache tusimame tumkumbuke mama mdogo. Nuru anasema nilisikia uchungu, sijui kwa nini. Moyo wangu uliuma sana. Uliuma kwa sababu wakati sherehe hii inaendelea nilikuwa nikisikia maneno yakijirudia rudia wakati wa mama mdogo enzi za uhai wake akiwa pale hospitalini, dakika za mwisho nasikia sentensi inajirudia kwenye moyo wangu kwamba Nuru, wewe ni binti yangu nakupenda sana. Mama yako amenipa heshima ya kukaa na wewe, lakini mimi nitawekewa heshima kwenye msiba wangu. Nakumbuka sentensi, nakumbuka sana sentensi ya mama mdogo akiwa yuko hospitali, ameumwa, amezidiwa. Nakumbuka sentensi alizungumza akasema, nitakapofariki mimi msiba wangu utakuwa na heshima, kwa sababu kwenye hesabu wakati inasomwa historia yangu tasema nimeacha binti yangu ambaye ni wewe. Mama yako amejua kuniheshimisha. Nuru anasema sijui kwa nini maneno haya yalikuwa yanapata nafasi wakati sherehe ni furaha, lakini mimi kwangu ulikuwa kama ni msiba umeibuka tena. Ndiyo, Nuru anasema haya. Nuru anasema basi taratibu zikakamilika na shughuli ikapita rasmi. Mama huyu au Madam Lilian akawa anatokea hapa nyumbani sasa, ndiye mama yetu. Hizi ni nyakati Nuru anasema Mungu ni mwema sana kwangu. Ndiyo, hizi ni nyakati ambazo mimi nimemaliza kidato cha 6, na nyakati ziliposonga basi Mungu akanipa neema, akanipa kibali, akanibariki mimi nikafanya vizuri, na hatimaye mimi nikajiunga na chuo kikuu. Mimi nikaanza masomo yangu, na mimi napenda sana kusoma. Nuru anasema baba yangu ndiyo ambaye ni baba mdogo, namuita baba yangu kwa sababu nimekuwa hapa. Akaniambia uwezi kwenda kukaa huko hostel na nini, natamani utoke hapa nyumbani tena, ikiwezekana kabisa chagua chuo gani unataka. Nuru anasema nikamwambia baba sawa, hakuna shida, lakini mimi natamani nibaki hapa, lakini nilikuwa natamani pia hostel. Akasema sawa, kama ni hostel basi ni bora ungeenda hata nje, tafute chuo kingine huko nje ya nchi, lakini kama uko hapa nyumbani sitamani uende nje ya hii nyumba hapa Nuru.
Wewe ni binti yangu, wewe ni furaha yangu pia. Nikamwambia sawa. Nuru anasema nakumbuka siku zikaendelea, nyakati zikasonga. Nuru anasema huyu ni mwanamke ambaye mara nyingi wakati anakuja hapa alikuwa anasema yeye yuko busy, lakini baada ya harusi namuona yuko hapa nyumbani, yuko na dada. Ndio Nuru anasema nyakati zote tuko naye hapa nyumbani. Nuru anasema nakumbuka siku moja majira ya asubuhi, mimi nimeshazoea mara nyingi huwa napenda kumwandalia chochote babangu mdogo, babangu kipenzi. Nimezoea hivyo, hata nyakati ambazo mama pia yupo. Unajua unapoishi na watu huwezi ukasema wewe unalala unaamka saa 4. Ndio, hata kwa kuwa hao ni kama wazazi wangu, lakini nimejijengea mazingira hayo kwamba sitamani kuonekana mzigo, napenda nifanye na mimi nionekane nimefanya kitu. Ndio Nuru anasema mimi kama binti ambaye nimefundishwa napenda niamke pia niandae chai, nisimwachie dada peke yake, pamoja na kwamba tunaye msaidizi hapa ndani. Nuru anasema basi nakumbuka majira haya ya asubuhi, siku hii nimeamka, nipo jikoni natengeneza chai kwa ajili ya baba mdogo na kwa ajili ya familia kiujumla. Nuru anasema nikiwa niko hapa jikoni, naikumbuka siku hii mama mdogo alikuja huku jikoni, nikamsalimia nikamwambia kumekucha, shikamoo mama mdogo. Akaniambia Nuru, nishakwambia mimi usinisalimie, mbona kama unanizeesha? Yaani mimi na wewe, yaani mimi na wewe, yaani mimi na wewe tumepishana sana, unanisalimia mimi? Nuru anasema unajua lazima nikuheshimu, hata kama tumepishana sana, kama umenizidi umenizidi tu, una vyeo vingi, umenizidi, lakini pia wewe ni mama mdogo. Nuru anasema huyo mwanamke akaniambia kitu, akaniambia nikwambie kitu, wewe ni mnafiki sana, wewe mtoto ni mnafiki kweli, mnafiki sana. Eti nakupa heshima kwa sababu wewe ni mama mdogo. Ungekuwa saizi hapa jikoni unafanya nini? Hivi hujisikia aibu wewe? Eti hujisikia aibu? Ndio maana mimi sitaki shikamoo yako. Hujisikia aibu asubuhi asubuhi unaamkia jiko. Jiko la baba yako unaamkia wewe, unaandaa chai kama nani? Yaani mimi nionekane mimi ni kiazi. Yaani mimi nionekane mimi kilaza. Wewe unakuja huku asubuhi unaandaa chai, eti unaandaa chai, unamwandalia chai babako kama nani? Alafu shikamoo mama mdogo, unanisalimia mimi. Yaani sasa hivi tunapishana jikoni kama mtu na mke mwenzake. Mbona una aibu? Nuru anasema nilishtuka. Nikamwambia mama mdogo, Madam Lily, ni wewe unaongea maneno? Akaniambia, kwa hiyo mimi nimeongea maneno nimebadilika na rangi. Kumbe hamnijui. Hamnijui humu ndani. Nuru anasema nimebaki mdomo uko wazi. Sentensi anazozungumza huyu nimeshangaa sana. Nuru anasema alinipa vipande. Ananiambia sikia nikwambie, acha kila kitu, potea. Mwenzako mpaka saizi amelala, wewe ndo kimbelembele na analipwa. We ulipwi, uko jikoni. Mabinti siku hizi hamfundishwi nini? Hebu nitokee. Nuru anasema nilishindwa kuondoka, nimesimama tu namtizama. Akaniambia haya, unataka kunifanyaje? Maana umeupo kama bubu, kutoka utoke, kujibu ujibu. Unataka kunifanyaje? Hebu nipishe bwana, sogea hapo mimi nimwandalie chai mume wangu. Nuru anasema unajua nimeshangaa, ilibidi niondoke hapa kama nimemwagiwa maji ya baridi. Yaani ninashangaa, yaani nakosa majibu. Nashangaa mdomo unaotamka maneno haya ni mdomo wa mwanamke ambaye tulimpokea kabla hata ndoa. Tukampokea kwa furaha hapa. Nuru anasema nilirudi chumbani, niseme kitu, niliumia sana.
Nilimwamsha huyu dada ambaye ni msaidizi wa kazi za ndani humu ndani, nilimwamsha. Alishtuka sana kuniona hapa, akaniambia, wewe mbona umerudi huko chumbani? Ushaandaa chai? Maana najua wewe na baba mdogo hawezi kunywa chai ya mtu mwingine isipokuwa ya kwako. Nikamwambia kilichonikuta, nahisi nimepigwa shoti. Akasema kuna shoti imetokea huko jikoni. Nikamwambia sio shoti hiyo, shoga yangu. Yule mama kumbe anagubu, yule mwanamke kanitimua jikoni kule. Maneno makali, maneno mabaya. Nuru anasema moyo wangu uliuma sana. Moyo wangu uliuma kwa sababu sikutegemea kukutana na sentensi hizi wala maneno haya. Sikutegemea huyu mwanamke angewahi kuja kuzungumza vitu kama hivi. Ni kwa sababu ya namna tulivyompokea, kwa sababu ya urafiki ambao tuliujenga na yeye. Sijui nini kilichotokea. Amekuwa kama pilipili. Amecharukwa kweli kweli. Nuru anasema nikitazama time yangu imekimbia kweli kweli. Muda wangu umekimbia sana rafiki. Mimi naomba kwa leo nikwame hapa. Yes, kesho tukija hapa tuweze kusonga mbele na safari ya dada yetu anaitwa Nuru. Imebeba mafundisho makubwa, kuna kitu kikubwa cha kujifunza kabisa kabisa. Mimi leo naomba nikwame hapa, kesho tukija hapa tusonge mbele. Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha. Hii ni 87.5 Kili FM. Najua una shauku kubwa tusonge mbele, lakini time yetu imekimbia. Kesho tukutane hapa. Asante rafiki, nikutakie jioni njema.